Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, tunazungumza na Habibu Kyombo hapa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara KMC dhidi ya Pamba Jiji. Lakini PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet kupitia Super Sport pamoja na Royal Plus, ni magari pamoja na pesa kila siku zinaendelea kutoka huko. Habibu, mambo vipi?
Naam. Poa poa.
Mzima?
Fresh kabisa.
Poleni bwana.
Asante.
Pengine labda kwako kama mchezaji siku ya leo umeweza kutumikia vizuri zaidi, ulikuwa na mchezo wa namna gani na pengine makosa yapi ambayo umeona yamepelekea kupoteza alama tatu?
Mchezo kwa upande wangu ulikuwa mzuri na kwa timu pia, ila tumpoteza. Nadhani mwalimu ameshaona makosa na yeye ndo anajua kitu gani afanye ili tuangalie katika mchezo unaokuja. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaweza kufanyia kazi pale tulipokosea.
Kwa mara yako ya kwanza umeweza kuvaa jezi ya Pamba Jiji na kuitumikia katika mchezo wake wa kwanza. Pengine labda imekupa hali yoyote ile tofauti kukosa alama tatu katika mchezo wako wa kwanza?
Lazima tuumie kwa sababu tumekuja hapa kupata pointi, tumekuja hapa kupata matokeo. Kwa hiyo kama hivi tumepoteza mchezo, lazima iume na imeturudisha nyuma, ila nadhani tutajipanga zaidi katika mchezo unaokuja, tutaweza kupata pointi tatu.
Ulipotoka, ulipoianza Pamba Jiji, umekuta katika hali ambayo si nzuri katika msimamo wa ligi. Lipi ambalo unalisemea katika Pamba?
Nachoweza kusema kwanza, Pamba na wachezaji wazuri na sisi tumekuja kuongeza nguvu ili tufike sehemu nzuri zaidi, na nadhani kwa muunganiko huu tutapata kitu kwa sababu ndo bado tumekuja. Hii ndo mechi nadhani mzunguko wa mwisho raundi ya kwanza. Kwa hiyo nadhani katika raundi ya pili tutafanya vizuri na timu yetu itafanya vizuri zaidi, tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Leo tumeona nafasi nyingi ambazo ametengeneza, ameshindwa kutengeneza goli. Pengine kuna lipi la utofauti ambapo Habibi tutegemee kumuona mzunguko wa pili?
Mambo mengine tumwachie mwalimu kwa sababu yeye ameona mechi ilikuwa kipindi cha kwanza tunatakiwa tuimalize, lakini bad luck. Nadhani yeye kila kitu ameona na mwalimu yeye ndo mtu wa mwisho. Mwalimu atafanyia kazi nadhani.
Ahadi yoyote kwa wana Pamba sasa?
Waendelee kutusupport, mpira ni mchezo wa makosa, tunajua tumekosea, endelee kutusupport, endelee kutupa nguvu. Bila wao sisi hatuwezi, na sisi tutajituma kuweza kupata matokeo.
Mwa surprise watu Habibu. Kwa kimya kimya sana.
Ya, lakini nashukuru Mungu niko vizuri.
Kwa nini Pamba?
Nadhani project yao tu nzuri imenifurahisha na nimeona ni sehemu nzuri ambayo nitakapata game time, na Pamba ni timu kubwa Tanzania na kwenye ligi. So yeah.
Sawa, shukrani.
Asante.